إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته على كتابك أو استأثرته في نفسك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء أمراضنا وغلاء صدورنا وبركة في أرزاقنا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا.
آمين يا رب، آمين، آمين، آمين،
واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين.
آمين،
وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على نحو الذي يرضيك عنا.
آمين، آمين،
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين،
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة.
آمين، آمين،
إنك لا تخلف الميعاد.
آمين.
اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا.
آمين.
وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا.
آمين.
وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
آمين.
وفي الآخرة حسنة.
آمين.
وقنا عذاب النار.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Kwa kawaida hivi ni vitu vya kiroho, na vitu kama hivi mpaka uwe na macho ndio unaweza ukaona thamani na fadhila ya vitu kama hivi. Lakini aya zimetangulia hapa, kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa aya iliyotangulia ilikuwa ikisema kwamba la in shakartum la azidannakum, endapo mtanishukuru basi Allah anatoa ahadi ya kutuongezea. Ni kawaida wanadamu wanapenda ziada za kheri. Kwa hiyo hili kubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyokubali dua yetu ile ya kwanza kwamba atuvushe katika matatizo, atuvushe katika mitihani, alhamdulillah tumeona ayanan, kila mmoja alikuwa ni hadhiri kwa hilo. Kwa hiyo tunatarajia tena hii aya kwamba Mwenyezi Mungu kwa kulifanya hili, shukrani hizi Allah atatuongezea zaidi ya hapa insha Allah Taala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe uelewa wa haya ambayo tunayafanya, na wenetu ya Rabbil Alamin Mungu awafungulie zaidi ya pale, na walimu nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape hima, hawape nguvu ya kuyafanya haya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hii ndio dunia ilivyo na mazingira yako hivyo. Kila utakapofika vitu kama hivyo utakutana navyo, lakini sisi ni watu tumetegemea sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuna imani Allah hatotuacha katika hili. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki kwa tunazungumza. Aqulu ma tasmaun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hili sio jambo la kawaida, na tunapenda wenetu nao muige mtendo huu. Hili ni jambo la kimalezi. Tujifunze tabia ya kushukuru kwa kile ambacho unapata. Kwa hiyo, kwa niaba ya uongozi tuwashukuru watendaji wote walioshiriki kwenye hili kwa namna moja ama nyingine, na tunaomba radhi kwa usumbufu wowote uliojitokeza kwenye kulikamilisha hili. Tuvumiliane, ndio wanadamu na ndio ukomavu katika utendaji. Tusipovumiliana, basi la yule ataliacha yule na la yule ataliacha yule. Lakini tukivumiliana, la yule atalifanya mwingine na lake yeye atalifanya mwingine, kwa sababu tu tumevumiliana na tukathaminiana. Tuombe radhi kwa yote yaliyojitokeza na yote yaliyokwenda kombo. Mwisho tunamuomba Mwenyezi Mungu atukubalie jambo letu hili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jambo kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nipongeze sana kwa muitikio mkubwa, na hakika tumetimiza, alhamdulillah. Mungu ameshuhudia. Allah atufanyie wepesi katika mengine mengi yanayokuja inshallah, ili yazidi kuwa mazuri inshallah. Wabillahi tawfiq.